Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, basi usiku wa kuamkia leo ndo kulikuwa na zile tuzo za ugawaji wa wachezaji bora, of course makipa bora pamoja na makocha bora, lakini tuzo zilikuwa nyingi sana. Yes, nadhani kama nilivyokuletea ile listi usiku, kama uliifuatilia na kama haujafuatilia basi naomba nikukumbushe kidogo. Mchezaji bora chipukizi alichukua mchezaji Abdul Selemani Sopu, ameshinda tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 2020 2021, huku John Raphael Bocco mshambuliaji wa Simba Sport Club ameshinda tuzo ya MVP, mchezaji bora wa mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara 2020 2021, huku tuzo za TFF bado zikiendelea kumpa mchezaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho Tanzania, namzungumzia Faisal Toto, huyu kutokea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Wakati Clatous Chota Chama akishinda tuzo ya kiungo bora wa msimu wa 2020-2021, John Raphael Bocco tena ameshinda tuzo ya mfungaji bora wa ligi kutokana kuwa na magoli 16 aliyofunga, huku official Mohamed Hussein yeye akishinda tuzo ya beki bora msimu uliopita. Sasa tukio ambalo limefanya niingie katika microphone pia na kukumbusha, kipa bora amechukua Aishi Manula na kocha bora amechukua Didi Gomez. Huyu ni kocha wa timu ya Simba Sport Club. Kwa tunaona Simba usiku wa kuamkia leo ndo kama ametawala tuzo hizi ambazo zilikuwa zikigawia. Sasa nadhani tukio ambalo limenifanya niingie katika microphone table hii ni kusogezea wewe na smartphone yako. Nadhani tuzo nyingi nimezitaja, lakini bado moja of course ya mhamasishaji bora. Nadhani hii tuzo ilikuwa inagombewa na watu watatu. Alikuwa anagombewa na Haji Sunday Manara, nadhani wengi tunamfahamu. Masau Bwire, nadhani pia tunamfahamu, na mzungu mmoja ambaye anaishi nchini huko Uingereza, namzungumzia Bongo Zozo. Yes, sasa hii ndio imezua mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram pamoja na Twitter, almost social media zote, or I mean, digital platform zote zimeenea hizi habari. Hii tuzo amesema kwamba design fulani kama ina ubaguzi au imebagua design fulani, na hii tuzo ilikuwa ilibidi achukue Haji Sunday Manara kutokea klabu msemaji kwa sasa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, japokuwa alikuwa ni msemaji wa Simba Sport Club. Naomba tumsikilize hawa hapa, ni washereheshaji au ndio walikuwa wanatangaza hizo tuzo za msemaji bora of course, alafu pia niendelee kukupa update zaidi. Naomba umsikilize waliokuwa wanagombea na aliyetajwa kuchukua tuzo hiyo.
All the people in the crowd.
Tuzo ya mhamasishaji bora wanaowania ni Masau Bwire kutoka Ruvu Shooting, Haji Manara kutoka Simba Sports Club na Nicholas Reynolds maarufu kama Bongo Zozo.
Mshindi ni Nicholas Renard Bongo Zozo.
Oh, makofi kwake tafadhali.
Shemeji wa.
Yes, basi kama ulivyomsikia hapo, Bwana Lameck aka Bongo Zozo ndo amechukua hiyo tuzo. Sasa tunaona msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara yeye ameweza kutoa neno baada ya kukosa tuzo hiyo, na direct moja kwa moja alikuwa anajua 100% kwamba hiyo tuzo inaenda kwake moja kwa moja. Of course maneno yamekuwa mengi sana kwamba hiyo tuzo kwa nini haijaenda kwa Manara, wakati Manara tumeona alikuwa mhamasishaji bora na design fulani hajapata hiyo tuzo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameposti, Mwenyezi Mungu aifanye siku ya leo kuwa na siku yenye mafanikio na baraka tele, husda za binadamu zisipate nafasi, lolote baya linalopangwa kwako ligeuke baraka. Kisha akatagi asubuhi njema. Hii yote ni kutokana na maneno ambayo yalisikika sana jana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hiyo tuzo ilibidi achukue Haji Sunday Manara. Sasa naona baadhi ya comments zilizokuwa zinamcomment pale Haji Manara, of course sio nzuri sana, za kumuumiza design fulani. Naona umekosa tuzo bora, Bugatti, jitahidi kuyaishi maneno yako, usituandikie tu hapa wakati mwenyewe hamna lazi kwa udhamini wa Bongo Zozo, umeona. Yes, ungekuwa hivyo wangekupa tuzo. Taarabu za kunyooshwa na Bongo Zozo, umelala hiyo, umekuwa mpole ghafla, umepigwa na kitu kizito kichwani jana. Anyway, thanks. Sasa kumekucha, jogoo limeshawika Manara. I mean tuzo ziliku, I mean comment zimekuwa nyingi sana na sio nzuri sana. Mimi nachokumbusha tu kama bado hauja subscribe YouTube channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii. Ukisubscribe unakuwa karibu wa kupata taarifa pindi tu pale tunapoziachia kutokea headquarters za Dar20 TV, unakuwa wa kwanza kuzipata. Asante sana kwa yeye ambaye tayari ushafanya hivyo, umesha subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma, pia uka comment, ukashare kwa washikaji zako kwamba waendelee kuifuatilia Dar20 TV kwa sababu ndio sehemu yao pekee kupata taarifa pamoja na zile update zote kale ambazo zina trend na kumake headline kwa channel hiyo hiyo. Asante sana, mimi Presenter Bdazzo, unaweza kunifollow kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ila Facebook utanipata kama Bdazzo_tz. Asante sana kwa time yako, unaweza nikasema bye bye.